Kama mmehisi uwepo wa Bwana mahali hapa.
Have you guys felt the Holy Spirit here?
Amena.
Amen.
Wangapi wamebarikiwa?
Amen. I'm blessed today.
Mbona mnatoka muwepo saa hizi na mnakuwa tena mbaridi?
Why are you guys from the Holy Spirit? Now we are cold again.
Amena.
Amen.
Ya bila kukawia, ya najua wakati tunakuwa katika hali ya maabudu.
We are taking time. You know when we're worshiping,
Ni wakati mzuri ya kwenda ya kukua mbele za Bwana.
it's a good time to be in front of God, the presence of God.
Na Mungu katika hali ya kuabudu Mungu
In the presence of our worshiping God,
ni wakati mbingu inakuwa inafunguka.
it's when the heavens are open.
Na kuna wengine wanaweza kupokea miujiza yao katika hali ya kumwabudu Mungu.
Others can receive their miracles just by worshiping God.
Amena.
Amen.
Basi niko na neno kidogo ya kuzungumza tu.
I have a small word to speak with you guys, small message.
Lakini nakumbuka wakati wiki tulikuwa katika wiki hapa.
But I remember the last week we were here,
Na wakati waimbaji walikuwa wakiimba hapa,
when the singers were singing here,
nilisikia wakati walikuwa wanaimba, nilikuwa nakumbuka mahali Mungu ametutosha
I was thinking, while they were singing, I was thinking where God brought me from and where we are at now.
na mahali tumefika. Ukiangalia maisha yetu katika maisha mabaya,
When you remember when living a bad life, it was a daily life.
ilikuwa maisha machafu. Lakini penye Mungu ametutosha na Mungu akatufikisha, wakati waimbaji walikuwa wakiimba hapa, nilikuwa nikitafakari maneno haya.
But where God has got us from, and where God has sent us in now, while the singers were singing, I was thinking about those words.
Mtaniruhusu nisitawachokesha.
Help me, don't get tired of me.
Tutashimama tu tena.
We're going to stand up again.
Tutashimama tena pamoja tuweze kumwabudu tena Mungu.
We're going to all stand up so we can worship God again.
Na leo mmwabudu, nataka tuendelee kumwabudu.
I know you already worship him, but we're going to worship him again one more time.
Basi nitakaribisha
I'm going to invite again
mama mjakazi wa Mungu, Mama Anna.
Mama Anna,
Kama yuko tayari atuingize katika ingine ato kingine tuye katika presence ya Mungu.
if she's ready to help us. Another presence of God.
Karibu mama.
Welcome, Mama.
Amena.
Amen.
Usichoke.
Don't be tired.
Amena.
Isingelikuwa ni wewe, tusingelipata wokovu. Isingelikuwa ni wewe, tusingelipata wokovu. Baba yetu inatupasa na tupasa tu. Isingelikuwa ni wewe, tusingelipata.
Fungua Biblia zetu
We're going to open our Bibles.
kitabu cha Waibrania.
Romans. Oh, Hebrews.
Tunashukuru Mama Ana,
We thank you, Mother Anna.
Mungu akubariki kwa huduma ile ni kazi ya Mungu ambao kila wakati mama pastor anaposema hapa vitu vyote vitazimika, lakini ile huduma ya kuabudu mbinguni haitazimika, itaendelea tu.
God bless you for the ministry. That's the work of God. All the time, my pastor says that everything is going to die. But the gift of worshiping, you'll be there in heaven forever. It's going to continue.
Amena.
Amen.
Basi tutasoma Waibrania 12
We're going to read Hebrews 12,
na mstari wake wa 14.
verse 14.
Nitaomba ndugu Agano tusomee hapo Waibrania 12
We're going to ask our brother Agano to help us read there. Hebrews 12:14.
na mstari wa 14 peke yake.
Verse 14 by itself.
Nasoma Ibrania 12:14, Biblia inasema, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Amen.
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 Tutaomba kwa Kiingereza naye tusomee hapa.
In English it says, pursue peace with all men and the sanctifications without which no one will see the Lord. Amen.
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 Tutasoma tena kitabu cha Mwanzo,
We're going to read again Genesis
Mwanzo 19
19,
kuanza kwa mstari wa kwanza hadi mstari wa 8.
verse 1 to 8.
Nasoma Mwanzo 19:1-8, nasema, basi wale malaika wawili wakaja Sodoma jioni, na Lutu alikuwa amekaa mlangoni pa Sodoma. Lutu akawaona, akaondoka akaenda kuwalaki. Akainama kifudifudi, akasema, Bwana zangu, karibuni na wasihi muingie nyumbani mwa mtumwa wenu, mukalale, mkanawe miguu yenu, hata asubuhi muondoke na mapema mkaende zenu. Wakasema, sivyo, lakini tutakaa uwanjani usiku kucha. Akawasihi sana, nao wakaja wakaingia nyumbani mwake. Akawafanyia karamu, akawapikia mkate isiyochachwa, nao wakala. Hata kabla hawajalala watu mjini, wenyeji wa Sodoma wakaizunguka nyumba, vijana kwa wazee, watu wote waliotoka pande zote. Wakamwita Lutu, wakamwambia, wao wapi wale watu waliokuja kwako usiku huu? Watoe kwetu tupate kuwajua. Lutu akawatokea mlangoni, akafunga mlango nyuma yake, akasema, basi nawasihi ndugu zangu, msitende vibaya hivi. Tazama, ninao binti wawili ambao hawajajua mtu mume. Na wasihi nitawatolea kwenu, mkawafanyie vilivyo vyema machoni penu, ila watu hawa msiwatende neno, kwa kuwa wamekuja chini ya dari yangu.
Amen.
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 Hapa kichwa cha neno cha mchana wa leo,
Our topic of the word today is
maovu ni chukizo kwa Mungu. Maovu si
sins is a hurt to God.
wala maovu ni chukizo mbele za Mungu.
Sins is God doesn't like sins.
Unajua leo ulimwengu tunapoishi
In the world we're living in now,
Wakati watu wanawaita watengeneze na kutubu maisha,
When people call them to come fix their lives,
watu wanakuwa wakijifariji na kujifanya kama wako sawa,
people encourage themselves and say that they are okay.
lakini ni hatari sana kwa maisha ya Wakristo
But it's very dangerous to our lives of Christians.
tukijua kama mambo tunayoyafanya haiko mazuri mbele za Mungu.
That if we know the things we are doing is not right in front of God,
Na wakati wanasema tutengeneze maisha
and when they say let's fix and confess our lives,
na tunajifariji kama tuko sawa,
but we encourage ourselves and say we are okay,
unaweza kujidanganya mwenyewe.
you can be lying to yourself.
Unasema kama unadanganya mchungaji, lakini mchungaji ni mwanadamu,
You can say you're lying to the pastor, but the pastor is a human being too.
na mchungaji hakuna siku atakuhukumu.
The pastor, there's no one day he's going to condemn you.
Mtu ambaye atakuhukumu ni Mungu mwenyewe, kwa sababu maneno yote unayoyafanya, mambo yote unayofanya, Mungu ndiye anakuwa anakutazama.
The only person who's going to condemn you is God himself. Because everything you do is God himself who watches.
Kuna vitu ambavyo tunafanya katika siri,
There's things we do in secretly.
lakini Mungu anajua hata mawazo ya moyo wetu.
God knows even our thoughts of our hearts.
Mchungaji hawezi kujua, mama pastor hawezi kujua
Our pastor cannot know that. Our wife of the pastor cannot know that.
mambo ambayo mimi naweza kuwaza, mke wangu hawezi kuyajua, lakini kama simwambie hawezi kuyajua, lakini Mungu yeye anakuwa anayajua.
The things I might be thinking about, my wife cannot know that. But if I don't tell her, she won't know that. But God, He knows everything.
Natanguliza kusema kwa sababu nini?
I'm saying this because
Wakati mtumishi Agano alikuwa akizungumza, anasema mbingu ya nani mtaingia?
when our brother God was preaching, asking whose heaven you're going to go to.
Unajua mbinguni hakutaingia kichafu wala kinyonge.
No, in heaven there won't be any dirtiness or nothing.
Mbingu ni watakatifu.
The heaven is only for the holy ones.
Amena.
Amen.
Mbingu ni watakatifu.
Heaven is for the holy ones.
Na wakati wanaambia mtu atubu na kutengeneza,
And when I tell somebody to confess and fix their life, but we feel shy.
lakini tunasikia haya. Kuna mambo sijui kwa nini unasikia haya na unajua kama uko unatafuta kutengeneza maisha yako kuwa mzuri na Mungu.
Truly, I'm surprised why do people feel shy if you want to fix your life with God?
Wakati mchungaji wiki iliyopita alikuwa akihubiri na kuita watu watengeneze maisha,
When the pastor was preaching and telling people, calling them to come and fix their lives,
mchungaji alikuwa akigusia, anazungumzia habari za fungu la kumi.
pastor was preaching about tithing.
Na sote tunajua kwamba Biblia inaruhusu Mkristo kamilifu kutosha fungu la kumi.
We know that a rightful Christian is supposed to give tithe.
Na wakati mchungaji alikuwa anafundisha hapa, na wakati mchungaji anaita watu watengeneze,
And when the pastor was teaching here, and when he called people to come fix their lives, to confess, but you encourage yourself and say you're okay.
na mtu unajifariji kama uko sawa, hauwezi kusimama kwa sababu ya kutubu na kutengeneza maisha yako,
You can't stand up to ask forgiveness,
lakini unanyamaza, unaikaa tu hapo, na unajua kwamba hautosha kifungu la kumi.
but you stay quiet and stay there. But you know yourself that you don't give tithe.
Jua kwamba wakati ukiitwa, na mimi nasema kila siku, wakati ukikufa,
Know that when you're called, I say this all the time. When you die,
kuna vitu ambavyo wanasema kuna kamera. Kila mwanadamu akizaliwa wanasema kuko kamera yake.
there's a camera. Everybody is born.
Na ile kamera mabaya na mazuri na kufanya duniani inakuwa iko registered mbinguni.
That camera pictures every good thing and bad thing you do in heaven.
Lakini ukitengeneza maisha yako yote inafutikana.
But if you fix your life, confess, everything is erased.
Wakati unajifariji na kama siyafanyake haya, na wakati watumishi wanakuambia ukuja utubu,
But if you just encourage yourself and say, I don't do that. But the servant of God tells you, come and confess.
unakataa, unajifariji uko sawa, wala kwa sababu ya haya ya kujua wasinitambue mimi sifanyake kitu hii, unakuwa uko unajidanganya katika maisha yako,
But you say no. You encourage yourself saying you're okay. Because of our shyness, so people cannot know that I don't do this kind of stuff. You're just lying yourself, lying to your life.
unakuwa unajidanganya.
You're lying to yourself.
Wakati wanakuita kutubu maisha yako, kuwa mwepesi kutengeneza.
When they ask you to come confess your life, be easy to confess.
Mungu iko tayari kukusamehe na usiyarudilie tena.
God is ready to forgive you. And don't go back to the old ways again.
Lakini watu wanatia moyo migumu.
But people are hardening their hearts.
Fungu la kumi ni connection yako wewe na Mungu.
Tithing is a connection between you and God.
Mungu anakuambia utoshe sehemu ya kumi ya mshahara wako.
God told you to give. God told you to give just 10% of your salary.
Ukipata 100 kwa kazi, 10 ni ya Mungu,
If you get 100, only $10? Yeah, $10 for God.
na utaona baraka za Mungu.
And you see the blessings of God.
Amena.
Amen.
Tu watu wepesi,
Let's be easy people too.
na ile inaweza kutufanya tukose mbingu.
That may make us not go to heaven.
Amena.
Amen.
Basi tumesoma neno la Mungu kutuambia kwamba
We have read the word of God saying
fanyeni kwa bidii kuwa na amani na watu wote
that try every time to be with peaceful with people, with men, Amen.
Amena. Na huo utakaso,
And the sanctification.
mimi hapo amani ndio, unajua kutafuta amani ni kutafuta amani ya watu wote.
You know, to pursue peace with everybody,
Lakini hapa niko nataka kwa sababu ya utakaso.
mostly on sanctification.
Ndio Biblia inasema tafanyeni kwa bidii kuwa na amani wote.
The Bible says pursue peace with all men and with sanctification.
Na ule utakaso, bila utakaso hautamuona Mungu.
Without sanctification, you won't see God.
Amena.
Amen.
Utakaso.
Sanctification.
Mtu akikuwa mtakatifu,
If someone is sanctified, if someone is holy,
hawezi kuwa mchafu.
you won't be dirty.
Amena.
Amen.
Kwa sababu
Because
wakati uko mchafu,
if you're dirty,
wewe ukijiangalia uko mchafu, sio utajiona namna.
if you look at yourself and see you're dirty,
Lakini wakati uko mtakatifu,
but if you're holy,
maana hautapendezwa na uchafu.
you won't be pleased with being dirty.
Haupendi kuwa mchafu. Na katika maisha ya Ukristo, kama mtu akikuwa mtakatifu, anapaswa kuchukia dhambi.
In the life of a Christian too, if a person is holy, he has to hurt sin.
Amena.
Amen.
Anapaswa kuchukia dhambi.
He has to hurt sin.
Lakini watu wanatenda dhambi lakini hawataki kujali na kujua.
People do sin even if they don't care, they sin it.
Nasema kwamba hakuna kichafu,
They say there's no dirty thing
hakuna kitu kibaya chote kitaweza kuingia katika ufalme wa Mungu.
or bad thing that's going to enter the kingdom of heaven.
Ukikuwa mwenye dhambi,
If you're a sinner,
wenda Mungu angali na kusubiri utubu na kutengeneza maisha.
God is still waiting for you to confess and fix your life.
Lakini unaweza kujikuta kwamba unajifariji kwamba haujali.
But continue to encourage yourself that you don't care.
Lakini wakati ghadhabu ya Mungu itakuja,
But when the trumpet sounds, when the judgment day comes, when it comes the day you're still alive, you're going to be heartbroken.
hukumu ya Mungu itakuja, ikikuangukia hapo utapiga hoi hoi. Nikikumbuka siku zilizopita nilikuwa nikizungumza habari za kuja, nilikuwa nazungumza hatujui siku wala saa Yesu Kristo anaweza kukuja.
But when I remember the days that passed, I was preaching about we don't know the time of the day when Jesus Christ will come.
Na wanafunzi wake wakamuuliza Yesu awaambie kwa nyakati na siku.
The disciples asked Jesus, that Jesus told us the day and time.
Lakini Yesu akawaambia kwamba hata mwana, malaika mbinguni, hakuna mwenye anajua siku hiyo.
Jesus told them this, that even the child of God, even the angels, no one knows that day.
So ni Baba wa mbinguni.
Only the heaven God himself.
Lakini akawafunulia kuwaambia kwamba itakuwa kama vile wakati wa Nuhu.
But he told them this. It's going to be like the times of Noah.
Wakati wa Nuhu watu walikuwa duniani wakisherehekea,
It's going to be like the times of Noah. People in the world are partying.
wakasahau.
They forgot.
Lakini Biblia inatuambia kwamba wakati huo, wakati wa Nuhu, na wakati Mungu alimwambia ajenge safina, watu walikuwa wakimcheka Nuhu.
But the Bible tells us this, that in the times of Noah, when God told Noah to build the ark, people are laughing at Noah.
Amena.
Amen.
Watu walimcheka Nuhu.
People laughed at Noah.
Lakini wakati Mungu alipoona maovu inaongezeka katika dunia,
But when God saw that the dirtiness has increased in the world,
na akaona kwamba mawazo ya mwanadamu, mawazo anayowaza ni maovu tu, ni mabaya tu, Mungu akaachilia gharika.
and he saw the thoughts of the human being, the thoughts of human being are all sinful. They're all bad. God let the flood.
Na wakati gharika ilikuja, nao walikuwa wanamcheka Nuhu, walisikia tematemakono.
And when the flood came, they were still laughing at Noah. They heard the sounds.
Amena.
Amen.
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 Habari tunataka kuzungumza, tuko tunazungumza habari hapa,
The topic we're talking about today,
maovu ni chukizo kwa Mungu.
Sin is hurtful to God.
Mungu apendezwe na mtu mwenye kutenda dhambi.
God doesn't like a person who sins.
Amena.
Amen.
Mungu apendezwe na mtu wa kutenda dhambi.
God is not pleased with anybody who sins.
Kuna aina za dhambi mbalimbali, lakini hata nizungumze dhambi ambayo ilichukiza Mungu
There's different kinds of sins. But let me talk about the sin that God hates so bad.
na Mungu akaribu ni mwingine yote, sio nchi, muji,
The whole country, the whole world.
sijui, sio
I forgot it. The whole town.
akaribu town.
They didn't rule the whole town.
Biblia inatuambia kwamba
The Bible tells us
habari za Sodoma na Gomora,
that the story of Sodom and Gomorrah,
kila mtu anafikiria alishawahi kusikia habari ya Sodoma na Gomora.
I think everybody has heard the news of Sodom and Gomorrah.
Ile mji ilikuwa ni mji ambayo shetani alikuwa akitawala.
That town was the one the devil ruled.
Ni mahali dhambi Mungu,
Is where the sin was like smelled in front of God.
na Mungu akaamua kuchoma mji wa Sodoma na Gomora.
And God decided that to burn the whole town.
Mji wa Sodoma na Gomora ilikuwa ni mji ulikuwa karibu na Jericho.
The town of Sodom and Gomorrah. It was a town next to Jericho.
Na Jericho nayo ni mji ambao mnasikia Jericho mlikuwa kila vituko.
Jericho was a good town.
Mtu mlikuwa wale mlikuwa nasikia Yesu alikutana na wa sijui wa Zakayo, alikutana na vipofu Bartimayo, humo humo alikutana na ule mwanamke kahaba.
That's why God met Zacchaeus. That's why he met the blind man Bartimaeus. That's why he met with the prostitute.
Ilikuwa ni mwingine ya Luyenge.
It was just a surprise road.
Lakini katika mbele mwiyo mji kulikuwa town mbili inaitwa Sodoma na Gomora.
But before that town, there was two towns called Sodom and Gomorrah.
Biblia inatuambia kwamba Ibrahimu alikuwa akiketi katika hema yake.
The Bible tells us this. That Abraham was sitting in his chair.
Ibrahimu akainua macho akaona watu watatu.
Abraham opened his eyes and saw three people.
Na Ibrahimu akakimbia kwenda kuwalaki na kuwakaribisha kwake.
And Abraham went to invite them, to welcome him to his house.
Biblia inatuambia kwamba wakati Ibrahimu aliwakaribisha, akawakaribisha katika chini ya mti yake.
The Bible says this. When Abraham invited them, when he invited them under the tree,
Na Ibrahimu akaambia mke wake Sarai
Abraham told his wife Sarah that he should prepare food.
aandae chakula. Akawaandalia maji waoge miguu na akawaandalia chakula kama karamu ili wale, ili waendelee na safari yao.
And he gave them a water to wash their feet. And he prepared food for them so they can eat, so they can continue their journey.
Biblia inatuambia kwamba katika wale watatu ndani mwao kulikuwa malaika wawili.
The Bible tells us this. Between the three men, in two of the three men there was two angels.
Na wakati walikuwa wakila chakula, na wakati walimaliza kula chakula, malaika wakakamata nyuso zao wakaelekea kwenda Sodoma.
When they were eating food, after they were done eating, the angels took
Sodoma.
they went to Sodom.
Okay, Sodoma iko pale kwa Biblia yako Sodoma.
It's a name of a country, of like a town.
Mnajua kwamba mnajua historia ya wakati Mungu aliita Ibrahim
When God called Abraham
aache nchi yake aende katika nchi akambariki hapo.
for him to leave his country and go to a country that God is not blessing.
Unaona hii dunia, kama Mungu anataka kukubariki, unabeba beba na watu.
You know, in this world, if God wants to bless you, you continue connecting with people.
Unajua sometimes watu wanaweza kufanya kosa baraka zako.
Sometimes people can make you lose your blessings.
Mazingira unaweza kuishi ya watu.
The things the way people think about you, they can make you not see the hand of God.
Inaweza kukufanya usione mkono wa Mungu. Lakini Lutu, Mungu akamwambia Ibrahim, uende katika nchi nitakubariki.
But God told Abraham that go in another country, I'm going to bless you.
Lakini Ibrahim hakuacha, akakumbana na ndugu yawe na Lutu, hakuacha Lutu.
But Abraham, he didn't accept. He just continued with his relatives, him with Lot. He didn't leave Lot.
Biblia inatuambia kwamba wakati watu wa Lutu na watu wa Ibrahimu ilikuwa ni mgomvi kupigana kila wakati.
The Bible tells us this. When the people of Lot and people of Abraham, there was always arguing all the time.
Na Ibrahim akamwambia ndugu yake Lutu, kulingana na wafanya au kila mtu na watoto waelewane.
Abraham told his relative Lot, and with all these sides, they won't get along.
Ibrahim akamwambia Lutu achague.
Abraham told Lot to choose.
Chagua kama utaenda mkono ya kulia, mimi nitaenda mkono wa kushoto.
That are you going to go to the right hand, or me, I'll go to the left.
Kama utaenda mkono wa kushoto, mimi nitaenda mkono wa kulia.
If you're going to go to the left, I'll go to the right.
Na vile Lutu wakachana na Ibrahim.
That's why Lot and Abraham separated.
Mkuu yangu kukumbana kumbana na watu mtakumbana baraka mtaziona.
You have to be careful. You have to be careful. Being connected with people all the time, you're going to.
Mungu anakubariki na mikumba na mikumba muache. Mna watu wa kukumbana kumbana nao.
If God bless you, you continue with people.
Mungu anakuambia wewe ondoka na kubariki.
God told you move, let's live, and God is going to bless you.
Unakumbana na watu ambao hautajua kitu wale watu itakuwa ni ugomvi, itakuwa ni shida.
But continue connecting with people.
Biblia inatuambia kwamba wakati wale wa malaika kisha wale watu kukula chakula wakaelekea nyuso zao kwenda Sodoma.
The Bible tells us this. After the three men ate food, when they went to Sodom,
Na Ibrahimu akawashinikiza.
Abraham, he was escorting them.
Na wakati waliondoka, Biblia inasema kwamba Ibrahimu alikuwa akingaliki mbele za Bwana.
And after they left, the Bible says this. Abraham was in front of God.
Na Mungu akamwambia Ibrahimu, nimesikia kilio kiko Sodoma na Gomora, na mabaya inaendelea katika Sodoma.
And God told Abraham that I have heard the cry that's in Sodom and Gomorrah. And the battle that's going on in Sodom.
Mungu akamwambia kama nitaenda, nitashuka kwenda kuangalia ile kilio kule.
That God told him, I'm going, I'm coming down to go see the cry that's happening there.
Amena.
Amen.
Mungu akasema nitashuka kwenda kuangalia mji wa Sodoma.
God said, I'm going to come down to come see the town of Sodom.
Mungu alipenda kwenda kuivisit aangalie nini inaendelea.
God wants to come visit and see what's going on.
Lakini Mungu alitambua ilikuwa ni mji mbaya sana.
But God realized it was a bad town.
Na wakati Ibrahim alikuwa mbele za alikuwa mbele za Bwana.
When Abraham was in front of God,
Na Ibrahim alitambua kama ndugu yake Lutu anaishi Sodoma.
Kutizama mji wa Sodoma.
God says he's going to come down and see the town Sodoma for himself.
Amena.
Amen.
Ibrahim akaambia Mungu, akamsihi Mungu.
Abraham, he told God this. He pleaded with God.
Je,
God.
amena.
Amen.
Huko katika mji wa Sodoma na Gomora, mtu utahukumu mtu muovu na mwenye haki?
There in the Sodom and Gomorrah town, are you going to condemn? Are you going to condemn the sinner person and the righteousness?
Ibrahim alikuwa akizungumza na Mungu.
Abraham was talking with God.
Utahukumu mtu wa haki na mtu muovu?
Are you going to condemn the righteousness and the sin?
Je, ukipata watu 50 katika Sodoma na Gomora, utahukumu?
If you find only 50, are you going to condemn them?
Mungu akamwambia kwamba nikipata watu 50 sitahukumu mji huu.
God said this. If I only find 50 of them, I won't even destroy that kingdom.
Mungu alikuwa anatambua kama mji wa Sodoma na Gomora hakuna mtu mwenye alikuwa safi.
God realized that the town of Sodom and Gomorrah, that nobody was clean there. Nobody was holy.
Ibrahim akaendelea kumsihi, akamwambia ukipunguka hata watu watano, ukipata 45, 45, utahukumu?
Abraham continued pleading with God. God, that even if 45 people, are you going to condemn them?
Mungu akamwambia nikipata watu haki watu 45 sitahukumu.
God said, even if I found like 15, I won't destroy them.
Ibrahim akamwambia Mungu, acha hasira.
Abraham, he told God, God, don't be angry.
Hiyo yote Ibrahim alikuwa akitafakari juu ya ndugu yake Lutu mahali yake.
Because Abraham was thinking about his brother Lot.
Akujua kumwambia ukipata watu 30,
He asked if you have only 15, 30 people, are you still going to condemn them?
sorry, utahukumu? Akamwambia nikipata wenye haki 30
He said, even if I find the righteous people, I won't condemn them.
sitahukumu. Ibrahim akamwambia ukipata watu 20,
God, Abraham asked, even if you find the righteous people who are 20,
akamwambia ukipatikana watu 20 watu wa kweli sitahukumu.
they said, even if the righteousness who are 20 of them, I won't condemn. I won't condemn the town.
Mpaka ikafika mpaka kwa watu 10.
Till he reached 10 people.
Wakati alimwambia ukipata watu 10 utahukumu watu waovu na wenye haki?
He asked, are you going to condemn the righteousness and the sinful?
Mungu akamwambia nikipata mji wa Sodoma na Gomora wenye haki wa 10, mji huo sitahukumu.
He said, if I find people, Sodom and Gomorrah, 5 people, 10 people who are righteousness, I won't condemn them.
Lakini Mungu alitambua kama hakuna mtu wowote hata katikati.
But God already realized that there was no person there was righteousness.
Biblia inatuambia kwamba Ibrahim akamwacha.
The Bible says this, that Abraham left him.
Na wakati wale wa malaika walianza kwenda Sodoma, Biblia inatuambia kwamba Lutu alikuwa katika mlango ya Sodoma, na Lutu akaona wale watu wawili.
When those angels went to Sodom, the Bible tells us this. Lot was in the front of the gate of Sodom. And Lot saw the people, the two men.
Lutu akaenda kuwakimbilia kuwalaki,
Lot went there to tell them hi.
na akaanguka mbele za miguu yao kifudifudi
And Lot fell down in front of their knees and to welcome them.
na kuwakaribisha. Amena.
Amen.
Akawakaribisha.
He welcomed them.
Tunaweza kukaribisha, unaona kukaribisha, unaweza kukaribisha watu.
Sometimes you can welcome people, but you don't know who you're welcoming.
Hautajua ni nani unakaribisha. Unakaribisha mtumishi wa Mungu Daniel mnyumba, wanakuachia baraka mule, hautajua ni nani unakaribisha.
You can welcome the servant of God Daniel in the house. They left you the blessings in the house, but you don't know who you're welcoming.
Ni vyema kukaribisha watumishi wa Mungu ndani ya nyumba.
It's good to welcome the servant of God in your house.
Kuna wengine waliwakaribisha kule, walikaribisha wa malaika.
Because others, they welcome angels.
Lutu hakuwa anajua wale watu, alikuwa hajawaonaka, lakini Lutu aliwajua kama hawa watu pasikuwa ni watumishi wa Mungu, lakini walikuwa wa malaika.
Lot didn't know those people. He has never seen them before. But Lot realized that these people, they have to be servants of God. But they were angels.
Ni wale walikuwa ni wale wa malaika wawili walienda katika mji wa Sodoma.
It's those angels who went to Sodom.
Biblia inatuambia kwamba Lutu akakimbia akaanguka
The Bible tells us this. When Lot went there and he fell down and welcomed them.
na kuwapokea. Na wakati waliwapokea, aliwakaribisha nyumbani mwake, akawaandalia maji waoge miguu,
And when he welcomed them, he welcomed them in his house. He prepared drink for them, he prepared them water to wash their feet, so they can stay in his house.
wakae ndani ya nyumba yake. Lakini wale wa malaika walikataa.
But those angels, they refused to stay.
Waliambia Lutu kusema kwamba watakaa hapa usiku kucha.
They told Lot this. They're going to just stay here at night.
Wakamwambia tutakaa hapa usiku kucha.
They're going to stay here at night down.
Lakini Lutu akawasihi
But Lot pleaded with them so they can come inside his house, so they can sleep.
waingie ndani ya nyumba walale, asubuhi na mapema waamuke na waanze safari yao.
So in the morning, early in the morning, they can continue their journey.
Biblia iko inaniambia kwamba wakati waliingia, Lutu akawafanyia karamu,
The Bible says this. When they went in, Lot did them for,
akawapigia mikate isiyokuwa na chachu,
he made an effort and gave them bread, and they ate, and then slept.
wakala wakala. Na hapo jioni ilipofika,
When the morning came,
mji wa Sodoma na Gomora ilikuwa mji mchafu sana.
the Sodom and Gomorrah was a very dirty town.
Na ndio leo maisha tukiangalia dunia iko naenda.
And today that's how our lives in this world is going to.
Leo tukiona dunia jinsi inavyoenda, iko naelekea katika kama vile mji wa Sodoma na Gomora.
If you see how the world is going, it's like going like the way Sodom and Gomorrah was.
Leo nchi ambayo tunaishi kama Marekani, hivyo vitu viko.
Today in the country living in America, these things happen.
Europe ziko, Australia ziko, hata Afrika zingine manchi wanafanya hivyo vitu, lakini hivyo ni vichukizo mbele za Mungu.
Europe, in Europe happens. Australia, even Africa, these things happen. But this is things that what God doesn't like.
Niko nazungumza na vijana, zaidi kwa vijana.
I was talking with youth. I'm talking mostly to youth.
Kuna vitu ambavyo shule wanafundisha watoto,
At school, the teachers stuff.
na sisi katika kanisa ni kuambia watoto wetu kama vile vitu ni vitu vichafu sana mbele ya Mungu, ni mabaya sana, kwa sababu ile vitu kanisa, vile vitu wakati kashule wanawaambia
And as a church, we're supposed to tell our youth that this stuff that they teach is bad in front of God. Because those stuff when they teach you at school,
mbele za Mungu ni machafu sana.
in front of God is very dirty.
Na kama sisi kama kanisa, kama sisi kama vile Wakristo wazazi, kama hatutalamuka na sisi kufundisha watoto wetu kupinga vita na vitu hivyo, watoto wetu wataweza kuangamia.
But as the church, us as Christians, as parents, if we're not going to wake up and teach our kids and tell them this stuff, our children may fall down too.
Biblia inatuambia kwamba wakati ilifika jioni, kisha kula, mji wa Sodoma, wazee, vijana wakakuja kuzunguka katika nyumba ya Lutu
The Bible tells us this. When it was in the morning, after eating, the Sodom, all the elders, the youth, they all surrounded the house of Lot and asked Lot to ask Lot that we have seen two men go in your house.
na kumuita Lutu, kuambia Lutu, tumeona watu wawili wameingia katika nyumba yako, tunataka utupatie wale watu.
So you said we're asking for those people.
Ilikuwa ni kwa sababu gani? Juu dhambi ya ushoga.
What was that reason for? Because of the sinful nature.
Leo makanisa,
Today in the churches,
mtu Mkristo unashiriki watu ambao unaiona ni kanisa ya mwanaume na mwanaume wanaoana.
a Christian, you go to church where you people, a guy and a man and a man get married.
Na kama wewe ni Mkristo unakimbia kutafuta kutia miguu mle ndani, unatafuta nini?
And you as a Christian, and you go there to that church, what are you looking for?
Wakati hukumu wa Mungu ikishuka na uko ndani ya mule, utapata neema kama vile ya Lutu?
When the condemnation of God comes and you are there, are you going to receive a grace like Lot?
Hautapata neema kama vile ya Lutu.
You won't receive grace like Lot.
Lutu alipata neema lakini Biblia inatuambia kwamba wale watu wakasii Lutu, Lutu awatoshe wale watu nje.
Lot received grace. But the Bible tells us this. Those people pleaded with Lot. So Lot can get all those people outside.
Maana tabia yao ilikuwa ni tabia uchafu sana,
Their habit, their actions was really bad.
tabia ambayo ilikuwa haimpendezi Mungu.
It was a habit that didn't please God.
Amen.
Amen.
Tukimbie dhambi,
Let's run away from sin.
tuache dhambi,
Let's stop sinning.
ile vitu ambavyo havikumpendeza Mungu.
All those things that didn't please God.
Ni huzuni sana, hata utakutanisha Wakristo na makanisa
It's sadness if you find the churches,
wanakubali ile vitu viingie katika makanisa.
they accept those stuff to enter the church.
Mungu akuumba, Mungu ndoa ni mpango wa Mungu.
Marriage is the plan of God.
Na Mungu akuumba mwanaume wa mwana na mwanaume,
God didn't plan for a guy to marry a guy,
wala Mungu akuumba mwanamke na mwanamke.
or for a woman to marry a woman.
Mungu aliumba Adamu akamuumbia msaidizi wake Eva, lakini Mungu akumuumbia mwingine mwanaume.
God created Adam, and he created his helper, Eve. But God didn't create another man.
Lakini Biblia inatuambia kwamba katika mji wa Sodoma
But the Bible tells us this. In the town of Sodom,
wale wazee na vijana wakaomba Lutu awapatie wale wa malaika
those elders and youth, they were asking for the Lot to give them those men,
ili wafanye vitu ambavyo havistahili mbele ya macho ya Mungu.
so they can do things which are not pleasing in front of God.
Lakini kwa sababu ya Lutu alijua ile mji wa Sodoma na Gomora kama ni mji mchafu sana, ni mji ambayo inajaa machafuko sana, shetani anatawala.
But because of Lot, he knew that the town of Sodom, there was a dirty town. It was a town that was the devil was in control.
Imagine mpaka Lutu kukataa.
Imagine that Lot, he refused.
Lutu akaambia wale watu wa Mungu katika mji wa Sodoma, akawaambia nina binti wangu wawili,
He told those people of Sodom that I have my two daughters.
niko na mabinti zangu wawili wangaliki mabikira, hawajajua wanaume, kuliko kuwatendea hawa watu hivi, mkamate hawa wabinti zangu wawili mwende kujifurahisha pamoja nao.
I have two daughters who are still virgins. They don't know about guys. Instead of you do this to my guys, take my two daughters and go dance with them
Lakini watu wa Sodoma na Ng'ang'ana kwa mlango waingia kinguvu.
They wanted to block the door so they can come inside.
Biblia inatuambia kwamba,
The Bible tells us this.
amen. Sio kama tuko pamoja.
Amen. Are we together?
Biblia inatuambia kwamba waligangania mlango.
The Bible tells us this. They fought for the door.
Wakasema na huyu Lutu mgeni katika mji wetu.
It says even Lot, this visitor in our country, in our town, is in our town, is a visitor in our town.
Iko mgeni katika mji wetu wa Sodoma. Ataka kutupangia watu tutafanya hapa.
How is going to make rules for us to live?
Wakamwambia Lutu, na wote tutakutendea zaidi ya wale watu.
So we're going to do more to you than we did to the men.
Biblia inatuambia wale wakati waliforce kusema waingie wakamate kinguvu, wavunje mlango.
The Bible tells us this. Well, they fought so they can block the door, so they can block the door.
Lutu akafunga mlango.
Lot blocked the door, he closed the door, locked the door.
Wale walikuwa ni wamalaika wa Mungu.
Those people are angels of God.
Walijigeuza kuwa wanadamu.
They just switched themselves to be men, human beings.
Kuonesha kitu ya maajabu, hao walikuwa wamalaika.
Those were angels of God.
Biblia inasema wale watu wote walikuwa pale.
All those people that were surrounding Lot's house, he made them blind.
Aliwapiga kuwa vipofu. Hawakuona wote, na wazee na vijana wote wakakuwa vipofu.
They didn't see all the elders, even the youth. They all became blinded.
Wakatafuta mlango, hawakuona mlango.
They were looking for the door, they couldn't find the door.
Hapo Mungu akaambia Lutu, mji
That's when God told Lot that this town,
huu, ondoka katika mji huu.
get out, get out away from this town.
Akamwambia Lutu, kama kuna wake zako wako hapa, wachukue muondoke katika mji huu, kwa sababu mji huu ni mji mchafu sana, tunaenda kuangamiza mji huu.
He told Lot, if your wives are here, take them and take away from this town. Because this town is a dirty town. We're going to burn this town.
Lutu akaondoka na mabinti zake.
Lot left, and with his wife, with his daughter.
Ndipo gharika ya Mungu, moto ikatoka mbinguni.
And fire came from heaven.
Biblia inatuambia kwamba kila kitu chote katika Sodoma na Gomora
The Bible says this. Everything that was in Sodom and Gomorrah, it was burned.
kililungula, iwe ardhi, iwe nyama, kila kitu chochote.
It can be whatever. It was animals. Everything that was in the Sodom and Gomorrah.
Moto ilitoka mbinguni, Mungu akachoma Sodoma na Gomora kwa sababu ya dhambi ya ushoga.
Fire came from heaven and burned Sodom and Gomorrah because of sinful nature.
Mungu apendezwi na hizo dhambi.
God is not pleased with adulterous sin.
Mungu apendezwi na dhambi za ushoga.
God is not pleased with that sin.
Mungu apendezwi na dhambi za kuoana na mume kwa mwanaume.
Adulterous sin. God is not pleased of a man marrying a man.
Mungu apendezwi na dhambi za ndoa hizo, ndoa za mwanamke kwa mwanamke.
God is not pleased of those marriages of a woman marrying a woman.
Jua kama hizo ni ndoa chafu sana mbele za Mungu.
No, that's a dirty marriage in front of God.
Na kama sisi Wakristo hatuwezi kushiriki kwenda kushiriki pamoja na ndoa kama kanisa kama hizo.
Us as Christians, we should not support or be mean to people with that kind of churches.
Haujui wakati gharika ya Mungu ya moto ikishuka, Mungu akiteremsha humo, ikikukuta mule utaenda wapi?
Because you don't know when the fire of God comes down. If God comes down with the fire, if God finds you there, where are you going to be?
Tukimbie dhambi, tuwe watakatifu, tuache dhambi, tuwe watu wa kujisafisha, tuwe watu wa kujitakasa kila wakati.
Let's run away from sin. Let's be holy. Let's stop sinning. Let's be people who cleanse ourselves, washing ourselves all the time.
Hakuna kinyonge wala kichafu kitaweza kurithi katika ufalme wa mbingu.
There's no dirty or whatever dirty or sinful that will enter the kingdom of God.
Haijalishi ni vitu gani, iwe washarati, iwe waabudu sanamu, hakuna kitu kichafu kitaingia mbinguni.
Doesn't matter what thing it is. It can be adulterers. It can be elder idols. There's nothing dirty is going to enter the kingdom of heaven.
Unajua, mafundisho watu wanafundisha kila siku kubarikiwa.
You know, people are being preached to be blessed.
Hii ni wakati wa kufundisha, wakati ya utakaso.
It's a time This is a time to preach to people about holiness, for people to stop sinning.
Watu waache dhambi. Unaona, Yesu Kristo iko nakuja.
Because God is coming.
Yesu hatakuja kuchukua kichafu.
God won't come to pick up the dirty thing.
Yesu atakuja kuchukua watu watakatifu.
He's going to come to pick up the holy ones.
Kila wakati nazidi kusema kwamba wakati tunapofunga harusi,
All the time we preach. When we do a wedding,
bibi harusi anaenda kukutana na bwana harusi.
when the wife, the groom, the bridesmaids find his groom,
Bibi harusi anavua mavazi zake, anavaa manguo safi sana,
the bride is going to wear white clothes which are clean, because it's going to meet the groom.
kwa sababu anaenda kukutanana na bwana harusi. Nasi kama vile Yesu Kristo bwana harusi anakuja kuchukua bibi harusi kanisa, lazima kila wakati tuwe watu wa kuvua mavazi zetu, tuwe safi mbele za Mungu.
As Jesus Christ is the bride, is coming to take his bride. Well, every time we have to change our clothes so we can be clean in front of God.
Kwa wakati tunaenda kukutana na bwana harusi Yesu Kristo, atukute tuwe safi.
When we go to find the bride, Jesus Christ, he must find us all being holy.
Akitukuta tu katika hali za uchafu, hakuna mahali tutakwenda, tutabakia.
If he finds us being dirty, there's no place we're going to go. We're going to stay.
Mimi na wewe tujiulize maisha yetu iko namna gani.
You and me. Ask ourselves, how is our life?
Mimi na wewe tujiulize, eske maisha yetu iko safi mbele za Mungu?
Ask ourselves, is our lives clean in front of God?
Dhambi sio tu dhambi za ushoga,
That our sin is not only the adulterous sin.
sio tu dhambi tu za kusema kwamba mwanaume na mwanaume kuoana.
It's only sin of a guy and a guy being married.
Kuna madhambi mingi sana ambazo zinaweza kutufanya tusiweze kuingia katika neno.
There's a lot of sin that's going to make us not go to heaven.
Kugeuka neno lote la Mungu ni dhambi mbele za Mungu.
If you put all the word of God, everything that goes against the word of God is sin in front of God.
Unajua wakati mmoja, unajua inakuta wakati mmoja watumishi wa Mungu.
You know, one time when you find the servants of
Watu kuingia katika jela.
They help others go to hell.
Hawataki kuambia ukweli.
They're not telling you guys the truth.
Tu ukisoma unakutanisha ndoa, mtu alifanya ndoa na mume wake.
Someone can be married with his husband.
Kisha unasikia mtumishi wa Mungu anasikia mtu alifanya divorce.
Then you hear that there's a divorce that has happened.
Lakini anakimbilia kubarikia ndoa hii.
By then you go there and go bless that marriage.
Na zaidi hapa kwetu Marekani.
Here, most in America,
Tunapota hata hapa Iowa.
even in Iowa.
Unakutanisha mtu alikia na mke wake kutoka Afrika.
Somebody came with his wife from Africa.
Walioana bibi na bwana, walifunga ndoa katika kanisa kwa sababu hewa hapa Amerika shetani anatawala, hewa zinaingia, wanafarakana, wanaachana, lakini unaona mwanamke anaenda kuna analeta wa kwake.
They were married. They did a marriage in the church. Because here the demon here in America, the devil took over. The demons come in. The divorce. The divorce. Then you see again. The wife goes and bring another man.
Na pastor anajua kama ule alikuwa mke wa mtu fulani.
And the pastor knows that that wife was a man of someone else.
Na utamwona anakuja na anambarikia tena.
But the pastor comes again and blesses that marriage.
Na ule bwana naye anaenda naye, naye anaenda naye kule alidivorce.
And the husband goes. And he goes where he divorced.
Naye anakamata mwingine divorce.
And he take another divorced wife and bring him to the church.
Na unamleta ndani ya kanisa, na pastor anambarikia mikono.
And the pastor brings the marriage.
Kuna ndoa zingine ambazo ni za binadamu ambazo Mungu afahamu hata kitu kimoja.
Sometimes there's other marriages that human being, that even God doesn't has no idea what's going on.
Na tunasema tunaenda mbinguni.
And we say we're going to heaven.
Biblia inatuambia kwamba na ule aliachwa na mume wake
The Bible says this. Whoever is separated by his husband, and if he goes get married again, when he meets the husband, they are just being adulterers.
na akienda kuolewa, wanapokutana na ule mwanaume wako wanazini, Mungu anawachukua kama ni makahaba.
God is thinking it's just dirtiness.
Na ule mwanaume naye anaenda kuoa na akikamata ule mwanaume, ule mwanamke mbele za Mungu ni chukizo, atakuwa iko na zini na hakuna mbingu utaingia.
Even the same God, the man, when he goes married and he takes a wife, in front of God, it is sinful.
Lakini watu wanajifariji.
There's no heaven you're going to. But people encourage themselves.
Wakati mmoja nilikuwa nikizungumza na pastor mmoja juu ya hii swali.
One time I was speaking to the pastor of these questions.
Tuambia, lakini kwa nini hampende kuambia watu ukweli?
Why don't you guys tell people the truth?
Nikamwambia ule pastor, eti huyu mtu na huyu mtu, huyu bibi alikuwa na bwanake wanaoana.
I asked that pastor, if this wife came with his husband, they were married already.
Na wanaachana hapa.
But they divorced him.
Sasa huyu bibi alienda, huyu bwana anaenda kuolewa.
And this wife left. Then this husband went to get us.
Ule pastor akaniambia hivi, mbele za Mungu hii ndoa haikubaliki.
The pastor said this, in front of God, that this marriage is not acceptable.
Lakini kwa mshangao wangu, Musa namuona yeye ndo pale ule mdogo.
But is the pastor the same pastor who's blessing the marriage?
Huyu pastor na alikuchanganyikiwa wala ni nini?
Is this pastor crazy or what?
Hawataki kuambia watu kweli.
They don't tell people the truth.
Sasa wewe pastor unajua ukweli, lakini kuliko kuepuka ile, unaenda tena wewe pale watu wanasomea ndoa.
You pastor, you know the truth. Instead of getting rid of that, you go there again to stand in the marriage.
Unawasaidia na nini?
The one you helping them, you're helping them go to hell.
Uko unawasaidia kwenda katika moto. Hakuna kitakatifu kitaingia mbele za Mungu.
There's no unrighteousness.
Kichafu kitaingia mbele za Mungu.
There's no dirtiness for going to heaven.
Mbinguni ni watakatifu.
The heaven is only for the rightful ones. The right.
Unajua Musa alikuwa akiwaletea ujumbe wana wa Israeli kila wakati.
When Moses was bringing them the message,
Na wana wa Israeli wakaambia Musa, wewe kila siku unatuleta habari ya Mungu alisema, Mungu alisema.
the children of Israel said to Moses, you told us all the time you bring the news, God said this.
Na sisi tunataka tumuone ule Mungu.
We want to see that God you're talking about.
Tunataka tuone ule Mungu anasema alisema, alisema.
We want to see that God you talk about all the time.
Musa akaenda kuzungumza na Mungu.
Moses went to speak with God.
Hawa watu hawalisikia tena.
That these people don't listen to me anymore.
Kila wakati nakuwa Mungu alisema, Mungu alisema.
All the time they say, God said this, God said.
Na wanaomba wanataka wamuone Mungu macho kwa macho.
They want to see you, God, face to face.
Biblia inatuambia kwamba Mungu akaambia Musa,
The Bible says this. God told Moses,
ambia wajitakase kwa sababu mimi ni mtakatifu.
tell them to clean themselves because me, I'm holy.
Hakuna kichafu wala kinyonge kitamuona Mungu.
There's no unrighteousness or dirtiness.
Akawaambia wajitakase.
Tell them to wash themselves.
Wakitaka kukutana na mimi wajioshe.
If they want to see me, let them wash themselves.
Na wewe pia mbele ya kukutana na Mungu lazima tuwe safi.
And you too, before you see God, you have to be holy.
Tukitarajia kwenda mbinguni lazima tuwe safi.
If you want to go to heaven, we have to be righteousness.
Lazima tujioshe, tuvue manguo yetu ya uchafu ili tuvae mavazi yenye kuwa safi ili tuweze kuingia katika mbinguni.
We have to wash. We have to get rid of our dirty clothes so we can wear clean clothes. So we can go, we can enter the kingdom of heaven.
Biblia inatuambia kwamba Mungu akamwambia, ambia wana wa Israeli wajitakase kwa sababu mimi ni mtakatifu.
The Bible says this. The Bible says, tell the children of Israel so they can wash themselves because me, I'm holy.
Wana wa Israeli wakafunga.
When the Israelites
Wakafunga kwa sababu wanakutana na Mungu wao.
they fasted, so they can go meet with God.
Biblia inasema wakapanda mlima wa Sinai.
The Bible says this. They started going to the mountain of Sinai.
Wakati walipanda mlima wa Sinai na mafirimbi na mazeze kwenda kusubiri Mungu wao,
When they climbed the mountain of Sinai, with all their instruments, with all their, to go wait for God, for their God.
hawakumsubiri Mungu afike.
They waited for God. They couldn't wait for God.
Walisikia vitu vinaanza.
They started hearing things moving.
Akaambia, Musa, tunakubali.
He said, oh Moses, Lord, we accept.
Mwambie Bwana asifike hapa, tutakufia hapa.
Tell God, don't tell him to be.
Tunakubali kila kitu atakachokuambia, tukuambia tunakubali.
We're going to die. We're going to accept everything he tells you.
Mungu ni mtakatifu.
God is holy.
Hakuna Hakuna kichafu wala kinyonge kitaweza kumwona Mungu.
There's no dirty or sinful that's going to see God.
Tu kila wakati wa watu wa kujisafisha.
All the time it's people who wash ourselves.
Wakati unajua kwamba hii mambo niko nayafanya haiko mazuri,
If you know the things you're doing are not right,
wanapokuita utengeneze utubu,
if they call you to come confess and fix, don't harden your heart.
usitie moyo mgumu, ni maisha yako, kwa sababu haujui ukitoka hapa, haujui ukifika pale mbele utakutana na kitu gani.
It's your life. Because you know if you move, if you leave here, if you just go in front there, what are you going to come with?
Ukikatala kutubu na ukifika pale mbele ukiitwa, utaenda wapi?
If you don't want to confess, and if you're called in front there, where are you going to go?
Watu watakuletea picha.
They're going to give you a picture.
Walikuwa wanakuambia utengeneze, utubu maisha yako, unakataa kusikia.
They'll tell you to fix. Fix your life, confess your life, but you're not listening.
Unajua sababu tunajitiaka moyo mgumu, tunajitia moyo mgumu, tunajua kama tunafanya mabaya na tuko Wakristo, tunashindwa kutengeneza maisha.
Sometimes we harden our hearts. Sometimes we harden our hearts. We know we're doing dirty. We know we're Christians, but we don't want to confess our lives.
Amena.
Amen.
Mimi natoshaka kila siku mfano,
All the time I give you an example.
na mimi nasema kila siku mgomba na Alain anakuwa témoin.